Moja ya peji kubwa sana pale Instagram kutoka nchini Uganda wameweza kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Tiffah akiwa na mpenzi wake, alafu wameandika caption nzito ambayo of course jamaa ameonekana kuhuzunika sana baada ya kuona hiki, huku akijaribu kuhoji na kuuliza kwamba kwani Diamond Platinumz pamoja na mama yake na Tiffah kwa maana ya Zari wanamleaje mtoto wake. Nitakusomea hii caption hapa alichokiandika huyu jamaa, alafu kwenye picha ameposti ni picha inaonekana ilipigwa wakati Tiffah anapiga picha za kwenye tarehe 22 21 hivi mwezi wa kwanza, alipiga picha fulani nyingi nyingi, alafu akaziposti nyingi zikawa videos. So kwenye moja ya pozi alipiga picha na haka kamjamaa ambako kanaonekana ni kama vile kabebi kake kwa mujibu wa caption ilivyoandika hapa, lakini pia amesema kwamba ni kwa mujibu wa caption ambayo Tiffah aliweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Snapchat. All in all nitakusomea hapo uweze kufahamu kile ambacho jamaa ameweza kiandika, ila jamaa anazidi kuhoji zaidi kwamba kwani ni malezi gani ambayo Tiffah anapatiwa, na anasema kwamba pengine huenda ikawa ni mapema sana Tiffah akaja kuwaibisha mama yake pamoja na baba yake. Sasa kabla sijakusomea hii caption hapa, labda nikukumbushe tu hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Fanya tu kutumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho tutakuwa kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile stories zote ambazo ni exclusive na kuletea hapa hapa on time kabisa. Sasa kwenye hii post ambayo of course nimekutana nayo kutoka kwenye moja ya page za kutokea pale Uganda, huyu jamaa anafahamika kama Modi_UG kutokea pale nchini Uganda. Ni mkubwa na followers zaidi ya milioni 3. Ameposti hii picha ambayo Tiffah alikuwa anaonekana yuko na aka kamjamaa ni mtoto wa kiume, lakini wakaa kwenye gari ya I mean, walikuwa kwenye gari wamekaa, Tiffah akiwa anabonyeza bonyeza simu hivi, alafu wote walikuwa kwenye pose ambalo inaonekana walikuwa wanajua kwamba anapigwa picha. So jamaa ameweza kuandika hapa na yeye ameweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza, so nitakusomea kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia nitakutafsiria kwa Kiswahili in case Kiingereza kikawa hakipandi kidogo. Ameandika hivi: "This is bad. Tiffah at the age of 11 she already has a boyfriend." Akaka emoji ya kulia. Akasema, "What kind of upbringing are they giving her? Diamond Platinumz and Zari, what kind of freedom have you given this child?" Asema, "It may be too early, but I see this child going to embarrass her parents if they continue to give her this freedom." Akasema, "This little one is her boyfriend according to the caption of Tiffah's post on Snapchat. So sad when a child is lost in the arms of her parents." Amemaliza hivyo kwa kuandika hivyo. Jamaa anafahamika kwa jina la Modi_UG na akaunti yake ni kubwa sana huyu hapa hivi. So kwa Kiswahili hapo ambao pengine mnaweza kama mwelewe, jamaa akasema hivi, hii ni mbaya sana na Tiffah katika umri wa miaka 11 tayari ana boyfriend. Alafu akasema malezi gani ambayo wazazi wake wanampa? Akasema Diamond Platinumz na Zari, kwani huyu mtoto mmempa uhuru wa aina gani? Akasema huenda ikawa ni mapema sana, lakini naona huyu mtoto akienda kuwaibisha wazazi wake kama wakiendelea kumwachia uhuru huu. Akasema huyu dogo ni mpenzi wake kwa mujibu wa caption ya post ya Tiffah pale Snapchat. Akasema ni huzuni sana mtoto anapokuwa anapotea akiwa mikononi mwa wazazi wake. So hiyo ndio tafsiri ya kile ambacho jamaa ameweza kukiandika hapa. Inashangaza kidogo kwa sababu ukimwangalia dogo mwenyewe ambaye anaonekana ni mpenzi wake ni katoto pia. So I don't know kuna kipi ambacho kinaendelea hapa kwa sababu tunafahamu Tiffah umri wake yupo kwenye age ambayo sijui tuseme ni adolescence age, kwamba ule umri ambao ni mambo mengi sana yanatokea, lakini ana shift kutoka childhood to adulthood, kwa maana tayari anavunja ungo na vitu kama hivyo. So anaanza ku experience maisha ya utu uzima sasa, akiwa tayari anajua kwamba nini na nini na nini. So hiki ambacho kimeweza kutokea ni dhahiri kwamba jamaa alichomaanisha hapa ni kwamba huenda ikawa ni wakati ambao tunafahamu waga kunakuwa na vichocheo vingi sana, vishawishi vingi sana katika huu umri, lakini pia ile appetite ya kufanya mambo mengine ya ajabu ama mambo kikubwa waga ni kubwa sana. So anaona pengine Tiffah anaweza kapotea. Imagine hivi itakuwaje kwa mfano tukisikia Tiffah ameweza kupata ujauzito katika umri mdogo, inakuwa ni noma sana, kwa sababu ni moja kitu ambacho ukiangalia bado mtoto mdogo, so itakuwa ni aibu kubwa sana kwa wazazi wake kwa pamoja. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki hapa hivi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi tu usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.